Pigia Bwana Yesu makofi mengi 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 mengi. Chapa makofi kwa Yesu. Just to appreciate him for giving us a new day. Kwa ajili ya kumshukuru tu ametupa siku kuiona siku mpya ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo haiwezi kufanana na zote mpaka mwisho wa maisha yetu duniani. Amen. Hebu mpigia makofi tena. Tunampigia makofi Mungu tunayemwamini, Mungu tunayejua ni wa kweli, Mungu aliyejifunua kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Hebu tuendelee kumpigia makofi. Unapoendelea kumpigia makofi, pia unaendelea kumshukuru for his precious blood aliyeitoa pale msalabani. Hallelujah. Pia unaendelea kumshukuru for the precious gift ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hallelujah. Maana hakutuacha peke yetu, alituacha na kiongozi. Alituacha na kiongozi, alituacha na mwalimu. Hallelujah. Alituacha na kiongozi, the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa pale ulipo, kaa kwa amani kabisa. Nami namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga, Baby Neema and Prophet Sanga. Namshukuru Mungu bado nipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi kwamba namshukuru Mungu bado nipo? Kwa sababu according to maneno ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga yaliyotoka kwenye kinywa chake, akasema ukiona namaliza mwaka ndani ya huduma ya kinabii unatakiwa ufanye sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, niko miongoni mwenu kama mtoto wa Nabii Sanga anaendelea na safari hii. Haleluya. Haleluya. Na pia I need to appreciate the God of my father and my father too kwa kuendelea kunivumilia na kunilea na kunifundisha na kunielekeza njia nayopaswa kuielekea kila siku itwapo leo. Lakini pia ikiambatana na maonyo, ushauri. Haleluya. Maana kila neno linalotoka katika kinywa cha baba yetu ni Mungu anaongea. Sema Mungu anaongea. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya furaha sana. Nami nimesimama hapa, I have nothing to tell you, sina cha kukuambia. Lakini najua Roho Mtakatifu kuanzia neno la kwanza mpaka la mwisho atatufundisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tu nianze kwa kuuliza maswali hata mmoja tu, anajisikia kunijibu atanijibu. Kitu gani ambacho wewe kilikufanya kutambua kwamba kuna Mungu wa kweli mahali hapa? Just be free. Nini kilikuvutia? Nini kinakufanya labda uwe free? Ama nini kinakufanya uwe na furaha? Kwa yule ambaye ana furaha, maana yamkini pia kuna mwingine amekaa hapa lakini hana furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko hapa watu wa namna mbalimbali, ambao wanauelewa tofauti, wanasikia hali tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaamini kwamba kuna Mungu wa kweli? Baba, naomba utusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kilichonifanya niamini kwamba yupo Mungu wa kweli mahali hapa, huduma nyingi zina vitu vingi. Yaani hauwezi kupata kufunguliwa au deliverance bila kumwagiwa maji, kupakwa mafuta, kufanyiwa hivi na vile. Lakini mahali hapa ni neno linakufungua na mtumishi mwenyewe akiomba unafunguliwa. Ni hilo tu.
Asante kwa majibu mazuri. Mwingine?
Shalom kanisa. Namtukuza Mungu kwa neema na kibali chake. Mimi kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba mahali hapa ni mahali sahihi ni kweli ya Kristo inayohubiriwa mahali hapa. Kwa sababu hapa ni Mungu peke yake anatangazwa. Kristo ni kwa habari ya wokovu wake ili tuweze kupata uzima wa milele. Sasa sehemu nyingi zimekuwa zikihubiri kwa habari ya vitu, zimekuwa kuhubiri kwa habari ya maisha ya kila siku, lakini mahali hapa tunapata kwa habari ya kweli ya Kristo ambao inayotupatia uzima wa milele.
Asante kwa majibu mazuri. Wengine wa mwisho, nani wa mwisho anaanza kujitahidi? Karibu sana kaka.
Mimi namshukuru Mungu wa mahali hapa kwa sababu kabla sijafika mahali hapa nimepitia kwingi na nimeona mengi.
Lakini siku ambayo nilijua yuko Mungu wa TB Joshua, nikaanza kumfuata Mungu wa TB Joshua. Lakini nilikuwa namuuliza Mungu, mbona sasa sisi ambao hatuwezi kumudu kwenda Nigeria kila mara, ina maana sisi Mungu haututambui? Dada yangu yuko hapa leo, nafurahi namuona hapa, akaniambia yuko Nabii Sanga, ni mtoto wa TB Joshua. Nikaja mahali hapa. Toka nilipofika mahali hapa ndo nilisema hapa nimefika stoki, na ninamshukuru Mungu wa TB Joshua amenionyesha mahali sahihi, kwa sababu kila ninachokipata hapa ni package ambayo naona kama sijui nisemeje. Yaani kila siku ninapopata ninakuwa, kila siku ninapopata ninakuwa, na bado nazidi kuona better is not good enough, the best is yet to come.
The best is yet to come. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mwanadamu anapenda kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunafundishwa kwamba Mungu ni roho. Haleluya. Kila mtu, we are striving to know the real God, the true God. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa habari ya mazingira, si kwa habari ya kitu gani, lakini tunapambana kumtafuta Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuona kwa habari ya Yohana aliyekuwa akifanya huduma yake kule nyikani, na vile alivyokuwa anavaa ngozi na vile ambavyo alikuwa anakula nzige tu na asali, lakini watu walimfuata, walikuwa wanafurika kule nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mafarisayo wakaona wivu. Haleluya. Kwa sababu he was a true God, the same God we worship now. Kwa sababu Mungu hajawahi kubadilika. Unaweza kuona ni tofauti, lakini hamna tofauti, kwa sababu anajifunua kwa mtu kwa namna anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapambana kutafuta Mungu wa kweli, true God, ambaye ana tabia ya kutokumwangusha mwanadamu, ambaye ana uaminifu ambao huwa tunafundishwa kila siku kwamba mahusiano ya mwanadamu na Mungu yanadumu ni kwa sababu tu upande mmoja wa Mungu ni mwaminifu na mwanadamu, ndani ya mwanadamu hakuna uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatamani kumjua Mungu wa kweli. Ndio maana watu wanatoka kanisa hili kwenda hili, anapambana kutafuta Mungu wa kweli. What makes somebody uncomfortable anapofika mahali? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kinakufanya usiwe comfortable unakuwa umefika mahali, labda kwenye nyumba ya Mungu wanasema kwamba kuna tunamwabudu Mungu, tuna sifa zinawaka moto hapo nini? Kwa nini mtu anakaa siku mbili anaona hapa siwezi, anakaa sehemu nyingine anaona hapa siwezi? Huyu mtu ambaye ana neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kwa habari ya mtu ambaye ana neno la Mungu ndani ya moyo wake. Ni nini kinamfanya awe uncomfortable? Because you are carrying God in your heart. Unapofika mahali, if he is not there, you cannot stay there. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama hayuko pale, hawezi kukuruhusu kukaa pale. Automatically tu huwezi kukaa hapo. Because you are carrying light and there there is darkness. Hata kama tunataja jina la Yesu, lakini nyuma ya pazia tunajua tunachotumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinachomfanya mtu kutambua hapa hapana, na pale hapana, na pale hapana, hapa ndipo, ni kwa sababu tu kinachokusaidia is the word of God inside you. Kwa maana yake ni nini? That word of God is power, is voice. Inakusaidia kupambanua aina za roho. Inakusaidia kuelewa hili ni giza na hii ni nuru. Inakusaidia kutambua kinachohubiriwa ndicho hicho, ni mimi ama si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine unaweza kuona kuna mahali kunaweza kuwa na giza, lakini watu wamejaa. But why? Kwa sababu tunakwenda, we don't have the word of God. Hatuna chujio ndani yetu. We are looking for the true God, but we don't have something to mpaka mtu wa pembeni labda mwenye Mungu ndani akwambia no, that's not the place, usiende hapana, usiende hapana. Anaweza kuniokoa. Kwa maisha ya mwanadamu kila siku ni kupambana kutafuta Mungu wa kweli.
Tunataka Mungu wa kweli kwa sababu anaposema hamwangushi mwanadamu. Anasema mimi si mtu hata nifanyeje? Niseme uongo. And that is a true God. Tuna kiu na Mungu wa kweli. Tunamtamani Mungu wa kweli. Tunamtaka Mungu wa kweli. Tuko tayari kusacrifice kwa ajili ya Mungu wa kweli. Tunahitaji tu assurance kwamba hapa ndipo Mungu wa kweli yupo, hata kama ni chini ya mti, kwa sababu tu kuna Mungu wa kweli, tutakaa hapo chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya mwanadamu duniani na mafanikio ya mwanadamu ni kwa habari ya kutambua kwamba kuna Mungu wa kweli mahali fulani napoabudu. Lakini nini kinatusaidia kujua kwamba kuna Mungu wa kweli? Is the word of God inside your heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengi tuko tayari kulitumia hilo jina kwa heshima, sema kwa heshima, litufichie aibu yetu. Na kweli kabisa kama hakuna nuru ndani yako, ni ngumu kutambua kwamba hapa napoabudu naabudu mizimu. Tunalitumia hilo jina litufichie aibu yetu. Hebu fungua kitabu cha Isaya haraka haraka, Isaya 4 mstari wa kwanza pale. Kama sijakosea, Isaya 4 mstari wa kwanza pale.
Isaya sura ya 4 na mstari wa kwanza. Anasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako utuondolee aibu yetu.
Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tu tutumie jina lako lituondolee aibu yetu. Hawa wanawake ni watumishi, ni makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni makanisa, ni huduma, ni mahali fulani watu fulani wanaabudu, ni mahali fulani watu wanafikiri kwamba kuna Mungu. Wanasema kwamba tuko tayari kutafuta mavazi yetu wenyewe, kutafuta utajiri wetu wenyewe, tuko tayari kutafuta umaarufu wetu wenyewe. Tuna siri ya namna ya kupata umaarufu, tuna siri ya namna ya kupata utajiri, lakini turuhusu kitu kimoja tu, tutumie jina lako litufichie aibu yetu. That's why you are hearing in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Which Jesus? Na kama huna Yesu, huna nuru ndani yako, tunaingia kwenye tope, tunatoka tunaingia kwenye kinyesi, tunatoka tunakanyaga mikojo, tunatoka, unaweza ukakanyaga nuru, ukitoka hapo unakwenda unaingia kwenye dibu lingine. People of God, kitu gani kinatufanya kuishi duniani? Tunatamani tukutane na Mungu wa kweli. A true God cannot lie. Nimetumwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga akisema, kawaambie watoto wangu kwamba the true God cannot lie to those who believe in him. The true God cannot lie. Kiu yangu ni kutamani kuendelea kukaa chini ya Mungu wa kweli. No matter what, no matter my weaknesses. Nisipoteze muda kuishi duniani. Hebu tuondoe mawazo yetu na maisha yetu kustrive kupata miujiza kila siku. Ili swala la Mungu wa kweli ni swala linalotupeleka eternity, katika uzima wa milele. Hebu tufikiri kwa habari ya maisha ya milele kwanza. Because you have, kama una true God, you have everything. Kila siku tunahubiriwa hizi habari. Tupambane kumwabudu, kumuishi, kumng'ang'ania, kumsubiri, kumtumaini Mungu wa kweli. Stop counting miujiza kila siku. He's a good God, mwenye ukuu, mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. A true God cannot lie. Akisema linatukia, haijalishi litachukua muda gani. Kwa watu wengi usitegemee kwamba kama unamwabudu Mungu wa kweli ukashangiliwa na kila mmoja, kwa sababu kazi kubwa anayofanya pia Mungu wa kweli is to build us spiritually. Spiritually.
The more we grow spiritually, the more things are happening there. The more we grow spiritually, the more tunapunguza efforts za kupambana na maisha ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kama anapambana to build us spiritually, maana yake ni kwamba lazima patakuwa na wakati wa kusubiri kwa uvumilivu, kujenga imani ndani yako, akuwe ndani yako. Tunamhitaji Mungu mkubwa, hatuhitaji maombi makubwa. The more you know God, the less the efforts. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na biashara ya kwamba nimeomba likatokea hili, nikaomba tena likatokea hili. Hamisha maisha yako kumtafuta Mungu wa kweli ajae ndani yako. He can never lie. Hajawahi kusema uongo na wala hatasema uongo kamwe kwenye maisha yako. Hebu fungua kitabu cha Zaburi 33, anza pale kuanzia mstari wa 9.
Kitabu cha Zaburi sura ya 33 kuanzia mstari wa 9. Maana yeye alisema, ikiwa na yeye aliamuru, ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. That is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema ikawa, aliamuru ikatimia. That is God. Kwa hiyo hiyo shaka inaondoka ndani yetu, mashaka yanaondoka kwetu. The more we have that great word of God in your hearts, inapunguza mashaka ya Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hawezi kusema na lisitimie. Kwa hiyo yamkini hapo ulipo umekaa una neno la Mungu ndani yako, una prophecies nyingi ndani yako. Cha msingi cha kurejea, rejea kufika kwako hapa. Unaamini kwamba kuna Mungu wa kweli hapa? Moyo wako unakushuhudiaje? Upo kama aliyesimama njiani kusubiri, kusubiri, bado uko unasubiri kuangalia kuona kitatokea nini. Je, umefika? Bado unasubiria kuona kwamba niliingia hapa nikapata kazi, baada hapo nikaingia hapa nikafungua kiwanda, baada hapo naendelea kuona. Kisipotimia cha watoto bado na mashaka na Mungu wa hapa. Ndio maana watu wengi tunaishia njiani, tunamwacha Mungu wa kweli, tunakwenda kutumbukia kwenye matope. I am not talking about other ministries. Understand me. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ikawa. And this is Jehovah word, the God we worship, that if you have Jehovah word in your heart, you have every word spoken by his servant, Prophet Sanga. Unamjaza Jehovah word ndani yako, you become a true son of Prophet Sanga through reading those brochures, through following everything he is telling and instructing you. You become a true son and daughter of Prophet Sanga. Sio kwa kuongea kwa maneno. Unaweza kuona nina kwa namna, unaweza kuona maombi yako yana create vitu rohoni. Ni kwa sababu ulichukua muda wa kuamua kwamba mimi na hizi brochure, mimi na hili neno, mimi na haya maelekezo, not just reading but kuamua kuishi lile neno is another thing. You cannot see God. Huwezi kumwona Mungu kama uliamua kukaa kusoma neno na bado hujaamua kwa asilimia zaidi ya 1000 kuishi kile ambacho umekisoma na umefundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba ninapoabudu kuna Mungu wa kweli, kwa sababu you practice, you live what you are taught. Unatenda na unaishi unachofundishwa na baba yako Nabii Sanga. So true sons and daughters are those who are eating, swallowing and acting, walking on the word from the mouth of his servant. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi tu kuona kwenye YouTube ukaamua huyu ni baba yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwona Jehovah Word kwenye maisha yako kwa mileage ndefu zaidi, zaidi ya kuona miujiza kwenye maisha yako. Hizi ni mileage ndefu zaidi, mileage za kiroho ni mileage ndefu zaidi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. True God can never lie kwa mtu ambaye anamwamini. Number one, hakikisha ndani ya moyo wako bila kushawishiwa na mtu. Ndio maana nasema msiziamini kila roho, bali mzipime hizo roho kama zatokana na Mungu. Usikae mahali ukakaa kwa sababu Neema alikwambia hapa kuna Mungu wa kweli. No, huwezi kukaa hapa, hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukaa kwa sababu Neema amekuja akakwambia kwamba kuna Mungu wa kweli. Hawezi kukaa kwa sababu una mwezi mmoja labda hapa kuanzia ulipokuja watu wanashuhudia, inakufanya uamini. Hawezi kukaa. That faith must come from within your heart. Kwani usikii wanaosema kwamba uturuhusu kutumia jina lako tu litufichie aibu zetu? Huoni watu wakifufuka kule? Huoni watu wakipata kazi kule? Huoni watu wakifufuka kule? We are speaking, tunaongea kwa habari ya roho iliyoko nyuma ya kinachofanyika. Ni nini kilichokuwa nyuma ya wale nyoka ambao waganga wa Farao walifanya miujiza pale, wakatokea nyoka, wakatupa fimbo zao zikageuka nyoka? What kind of a spirit was behind it? Hicho ndicho tunachokiongea. Ni roho gani iliyo ndani, iliyo nyuma ya kinachoonekana kwa macho? So kama unatumia macho ya kawaida, you will stay there. Anasema mahali mzoga ulipo ndipo tai wanapojazana. Hao tai wasiokuwa na neno ndani yao. The moment you realize, inapofika muda wa kutambua kwamba pale kuna mzoga, hii ni miaka mingi umepata hasara. Umepata hasara kubwa sana. Yamkini kwa kuchukua miaka 10 au 5 kutambua kwamba kumbe huu ni mzoga. Tunasikia kwenye television, tunasikia kwenye redio, miujiza inatangazwa, watu wanashuhudia. We don't know the spirit behind. Tunasema, Yesu akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hakuna taa ndani inakuongoza. Ile taa inakuongoza, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Ukifika mahali kuna giza, atakwambia my son, my daughter, hapo sipo, usikanyage. Number one, I repeat, hakikisha umetambua kwamba hapa kuna Mungu wa kweli from your heart, sio kwa kuimitate ama kwa kuigiza walichofanya wengine, sio kwa miujiza na shuhuda ulizosikia kwa wengine. Kuna shuhuda kubwa zaidi ya zinazofanyika hapa, zinashuhudiwa hapa, zinatangazwa kwa wale ambao wanasema tuko tayari kujivisha wenyewe, tuko tayari kujipamba dhahabu wenyewe, tuko tayari. Maana mkuu wa dunia hii anaweza kukupa kila kitu, lakini tu ukimsujudia. Tunatoka jasho kwa sababu tunamtafuta true God. We are ready to support the ministries of God because we love a true God. Tunamtafuta Mungu wa kweli kwa sababu tunatafuta amani, tunatafuta furaha, tunatafuta kukua, tunatafuta kumwona Yesu akitembea duniani kama alivyokuwa wakati wa kina Petro. We need to hear him, we need to see him. Hatuhitaji kuambiwa na mtu mwingine, and that is a true God. Strive to grow spiritually. Anaheri aliyejitisha chini ya mtumishi ambaye anamwabudu, ameingia agano na Mungu wa kweli. Unapojitiisha chini ya mtumishi wa namna hiyo, huyo ni Mungu aliyejifungua specially kwa mtumishi yule, na kilichoingia ndani yake kitaingia ndani yako automatically unaposoma na kuishi hili neno.
We have a lot of brochures, people of God. Inaweza kupita brochure 100 kwa kila moja. Kama umekaa miaka 6, miaka 5, una zaidi ya brochure 100 mikononi mwako. Why are you crying? Kwani unalia? Jehovah Word yuko wapi? Jehovah Word yuko wapi? Jehovah Word yuko wapi? Jehovah Word amejaa nyumbani kwako kwenye mafaili, kwenye mafolda. Tuache maisha ya kupapasa papasa. A true God can never lie. Mafanikio ya kwanza kabisa ni kujua ndani ya moyo wako kwamba kuna Mungu wa kweli mahali hapa, ndani ya moyo wako, bila kushawishiwa na mtu mwingine. Then you settle here. Then unakuwa tayari kufuata kila anachokuelekeza. And that is the true God. Hallelujah. Hallelujah. Mungu wa kweli ana tabia ya kujifunua kwa wanaochekwa. Sema kwa wanaochekwa. Utachekwa sana. Kama mtu anasema kwa kutumia kile nimepata hiki, siko kinyume na vitu hivyo kabisa. God can allow any servant of him to use anything. Hallelujah. To use anything, anything. But I'm talking about this true God. Kwamba hakuna shortcut, hakuna shortcut. Siko kinyume na vinavyotumika, lakini pia viko vinavyotumika kama shortcut. Sema shortcut. Kwa Mungu wa kweli hakuna shortcut. In the university of God, you need to walk in every step. Hauwezi kuvuka hatua. Kama utafeli basi utarudia. Utakaa hapo akutengeneze tengeneze. Hakuna namna unaweza kupita njia ya mkato kufika. Jibu moja tu, there's a true God here. He can never lie to you. Hawezi kusema uongo, my dear. Ana tabia ya kujifunua na kufanya mambo kwa mtu ambaye amechekwa sana, ili ya kwamba ijulikane kwamba yuko Mungu. Haleluya! Alichekwa Hana, akachekwa Hana, akachekwa Hana. But look now, angalia. Hebu angalia namna ambavyo Samuel was a great man of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho cha Mungu hakiwezi kuzimika. Neno la leo litujenge imani, litufufue tena, litufanye tena comfortable, comfortable, comfortable. Alisema Gamalieli, mwalimu na profesa wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia majadiliano yaliyokuwa yanaendelea pale, aliangalia mapambano yaliyokuwa yanaendelea pale, akasema hawa wakasema tukafikia hatua ya kufanya maamuzi kwamba tuwaue hawa watu, tuwaondoe kabisa. Akakaa Gamalieli. Unaweza kuona namna ambavyo Mungu anaweza kufanya jambo ambalo usingeweza kufikiri. Kitu cha Mungu hakizimiki. Hilo neno kama uliambiwa miaka 5 iliyopita bado linafuatana na wewe, bado lipo hata kama ulishawahi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gamalieli akamwambia, listen, kama hichi kitu kinatoka kwa Mungu, mtakuwa mnapambana na Mungu mwenyewe. Understand this thing. Kama unamwabudu Mungu wa kweli na unajua ndani ya moyo wako unamwabudu Mungu wa kweli, na mwabudu Mungu wa kweli, anayepambana na wewe anapambana na Jehova wewe. Na baadhi ya vita unakuwa haujui kama kuna vita, lakini anapambana kwa ajili yako. Haleluya. Angalia kwa habari ya jeshi kubwa ambalo lilikuwa likipita mahali namna hii, ni kama linaramba. Wakasema ni kama ng'ombe wanapovamia mali na kuramba mashamba, majani na mazao yote. Ilikuwa ni hofu na mtikisiko kwa mataifa ambayo yalikuwa mbele, wakijua kwamba hawa wana wa Israeli hii ndio njia na hapa watapita. Walisikia habari ya kwamba kule walikotoka wamembeba Mungu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia namna ambavyo walikuwa wakipanga vita, vita, vita. Wale wana wa Israeli hawakuwa na habari. Sema hawakuwa na habari. Hawakuwa na habari kwamba kuna mtu anaitwa Baraki, kuna mfalme mmoja anatafuta namna ya kupigana na sisi atushinde. Kuna mfalme mmoja ambaye ana hofu ndani yake. Hawakuwa na habari. Hawakuwa na habari. Ndivyo ambavyo wewe huna habari. Huna habari. Huko tu hapa Nakuja kwenye maombi kila siku asubuhi. Naomba ombi moja kila siku asubuhi. Kila nikija kwenye maombi asubuhi, nasema siwezi kukosa maombi kwa sababu bado Mungu hajajibu hili. Bado naendelea kuomba, bado naendelea kuwa na huzuni. Nachoongea hichi na mimi kinanirudia vile vile. Niko darasani. Haleluya. Niko darasani. Ingawa kuna kuanguka, lakini pia kuna kusimama. Haleluya. Walikuwa na hofu, walikuwa wakipambana na watu ambao hawakuwa na habari. Angalia namna ambavyo Mungu alikuwa akiwatetea na wasipokujua kwamba Mungu anawatetea. Angalia namna ambavyo Mungu alikuwa akimuonya Balaamu pasipo kujua. Angalia namna ambavyo walikuwa wamepata hasara. Hakika Balaki alipata hasara, kwa sababu katika kila uganga kuna ujira wa uganga. Kila akichinja ng'ombe na kufanya madhabahu hapa ikashindikana, hakati tamaa, anafanya nyingine inashindikana. Lakini kwa sababu umembeba Mungu, kwa sababu umembeba Mungu wa kweli, anapambana vita usioijua. Haleluya! Kama tunaongea kwa habari ya Mungu wa kweli, a true God, that means there are fake gods, right? Yeah, kuna watu, kuna Mungu ambao, kuna miungu isiyo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. He can never lie to those who believe him. Hakikisha uko kwenye mwamvuli salama ndani ya moyo wako. Na kama uko kwenye mwamvuli salama, kama uko kwenye mwamvuli salama, hakikisha unatamani, una strive, unapambana kujenga imani yako ili kwamba huyo Mungu mzima akae ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio inakujengea imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Na hakika hii sio ya kujisemea kwa kinywa. Hiyo hakika inatoka ndani automatically. Hilo neno linakufanya uwe na uhakika automatically. Sio swala la kusema nina imani. Sio swala la kusema nina imani hichi. Sio swala la kusema Jehova Wedi atanivusha. Ni swala la ndani. Naweza nisiseme, lakini ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nisitangaze, lakini ninaamini. It's all about inside. Ndio maana wale jamaa wakaangalia wale wana wa Skeva wakacheki namna hii, wakaona hawa, these words are from just the mere words from the mouth. Wakaona hao wanakemea yanatoka hapa tu, hapa tu. Na ndio maana waliweza kuwararudia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana una mtu mwenye imani akimwangalia tu mtu kwa macho kama Nabii Sanga namna hii, ana flat, anaondoka kabisa hapo. Hajaongea neno. A true God can never lie. Mungu amekuahidi nini kwenye maisha yako? Principle ya kwanza, una uhakika kwamba Jehovah Word is a true God. Do you believe that Jehovah Word is a true God? Ni kitu gani kinakufanya uamini? Una uhakika, uhakika wako unatokana na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa na uhakika. Walikuwa na uhakika. Walikuwa na uhakika. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na hakika. Ndio maana walisema kwamba hatuwezi kuacha kutangaza, hatuwezi kuacha kuhubiri kwa habari ya mambo ambayo tumeyashuhudia kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwa macho, tumeyashika, tumeishi na huyu mtu, tumeona kwa macho yetu. Hatuwezi kuacha kusema kwa sababu tuna uhakika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama wewe ni POG, ni mgeni, siongei kwa habari ya miujiza binafsi. Miujiza ni chakula cha watoto. Sema chakula cha watoto. Chakula cha watoto. Kwa sababu yeye ni baba yetu. Miujiza ni chakula cha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siongei habari ya kuadvertise au kuhamasisha habari ya POG. Naongea kwa habari ya true God. Whom I know myself, I know there is a true God here. Me. Siongei kwa habari ya mtu mwingine. Me. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha pia ya POG ni darasa tosha kabisa. Mbali na kurejea miujiza ambayo Mungu alifanya kwenye Biblia na kwa histori za vitabu, akafufua watu, akafanyaje? Because in the Bible there is a nature of God in the Bible. Mbali na kurejea ile miujiza, lakini kwa hichi nachokiona tu, kwa Niliyoishi na mtumishi wa Mungu tu. Mimi kwangu ni Biblia tosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Go strive ile nature ya Mungu aliyojifunua kwa baba ya kiroho iingie ndani yako. Pambana kwamba asili ya Mungu. Sasa Mungu amejipambanua alivyo. Sema amejipambanua alivyo. Kuhama kutoka, itoe imani yako kutoka kwenye namna kwamba ya kusimamia, kwenye namna ya kusimamia kile ambacho Mungu ameongea kwa habari yako. Kuanzia hivi ninavyoongea, hii ni hatua ya kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Usiconcentrate sana kwa habari ya nini Mungu ameongea na maisha yako, aidha kwa kupitia kinywa cha nabii ama kwa kupitia Roho Mtakatifu wakati tunasoma neno. Lakini hebu hama sasa, hamia kwenye ulimwengu mwingine kwa habari ya kitu gani Mungu anaongea kwa habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini Mungu anaongea kuhusu yeye? Kwa lugha nyepesi, penda sana kujua nini Mungu anaongea kuhusu yeye. Hama kwenye maisha ya kuishi POG ya kwamba nini Mungu ameongea kwa habari zangu mimi. Nini Mungu natamani aongee kwa habari zangu mimi. Acha kusimama kwenye maneno ambayo Mungu amekuongea kwa habari ya maisha yako. Utapata kazi, utaolewa, wewe ni mtu mkuu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hebu hama huko kwamba Bwana kweli umeniambia, yes, but I need to know you. Natamani nikujue ni mtu wa namna gani. Huo uaminifu unaoambiwa kwenye makanisa, natamani nijue uaminifu wako, kwa sababu amejipambanua, ameweka asili yake kwenye neno lake. Hiyo asili inapoingia ndani yako, uumbaji unaingia ndani yako. Hamisha maisha yako kwenye kuishi kwamba dada aliniambia hichi, dada aliniambia vile, alisema ni kweli na kitatokea, kwa sababu ni Mungu alisema, lazima kitatokea. Lakini pambana kujua who is this God, who is Jehovah we now. Tunashuhudia hapa, namshukuru Jehovah Word. Jehovah Word ni nani? Haleluya. Jehovah Word ni nani? Maisha ya Wakristo wengi wanatamani kuambiwa kila siku. Ingewezekana mtu kuambiwa kila siku angejaza diary. Hata mimi ningetamani labda nikae kila siku dadi akija mimi ndio wa kwanza. Hey, can I talk to you? Can I talk to you? Can I talk to you? Nikiishi maisha hayo ya huu upande ya imani yangu ikifika mahali itachoka. Kinachofanya imani kuwa imara ni kujua Mungu amejiongelea nini binafsi. Yeye ni nani? Alipotuambia kwa habari ya kina Meshaki, Shadrach na Abednego, alikuwa anajipambanua kama ni nani? Ana tabia gani? Anataka nini? Kwa maneno mafupi, hataki nini? Ni Mungu wa namna gani? Anatenda kazi vipi? What God says about himself should be our lifestyle from now. Hayo mengine ni ziada. Kilichomfanya Ibrahimu akaendelea kumwamini Mungu, akaendelea kutembea na Mungu, ni kwa sababu alimwamini Mungu, pamoja na kwamba muujiza na ile prophecy iliyopewa ilichelewa. Haleluya, ilichelewa. Pamoja na kwamba alifika njiani akajikwaa kidogo, lakini alikuwa anamwamini Mungu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hama huko kabisa. Watu wengi tumekuconcentrate, Mungu ameniambia nini? Dadi aliniambia nini? Nani aliniambia nini? Geuka kuwa kifaa cha Kristo. Kristo aishi ndani yako. Jehovah Word awe live ndani yako. Kila unachoongea ni neno, na kama ni neno linaumba. Kila unachowaza ni neno, kama ni neno linaumba. Kwa ukifikia hatua hiyo, wakati mwingine hata vitu vingine huombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufikiri tu vinatokea, huombi, kwa sababu amejaa ndani yako. That is Jehovah Word. Miujiza inakuwa uncountable, isiyohesabika.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu wa shukurani kwenye kila hatua. Hata vitu vidogo vinakuwa ni miujiza, kwa sababu ndani yako una hilo neno linalosema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Vile unavyoviona ni vidogo, itakuwa ni shukurani kila siku kwenye maisha yako. Umenyanyuka, umetembea, asante Jehova Wedi. Unaweza kula chakula, asante Jehova Wedi. Kuna watu hawezi kula, kuna watu hawezi kutembea. Unapoamka asubuhi, asante kwa siku njema. Unabadilika maisha yako automatically. Unaacha kuwa mtu wa kuomba, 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 kuomba kila siku kitu, kuomba, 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 kuomba. Bwana Yesu asifiwe. I mean, kuomba mkate, kuomba nguo, kuomba gari, kuomba nini, kuomba nini, kuomba nini. Akijaa ndani yako atakufundisha asili yangu ni hii. Utakuwa mtu wa kuomba rehema, kuomba msamaha. Haleluya. Kuomba neema kuendelea, kuomba neema kusoma neno, kuomba neema kupata shauku ya kusoma neno, kuomba neema ya kupata kumwabudu zaidi, kuomba neema ya kumwabudu zaidi. Kama nilikuwa naomba nusu saa, nitatamani kuomba masaa mawili, natamani kuomba masaa matano. Maombi sasa yanabadilika kwa sababu yameendelea kujaa ndani yako. Anakufundisha na namna ya kuomba, anakufundisha namna ya kuamini, anakufundisha namna ya kusubiri. That is Jehovah Word. Kwa nini Jehovah Word? Anatembea kwenye neno lake. Unapunguza kwa tegemezi, sema tegemezi. Yeah. Kwa sababu ni Mungu asiyekuwa na mipaka. When unapomeza, unamla kila siku, anaingia, ana operate in your life. You speak and things come true. Anatembea kwenye neno lake, anaumba kwenye neno lake, anatangaza amani kwenye neno lake, anatangaza rehema kwenye neno lake. Hakuna anachotamka na kisiwe. Hallelujah. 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 That is a true God. Mungu abaitwa kiroho na misanga. He can never lie to you. Haijalishi imechukua muda kiasi gani. Mashaka yanatoka wapi? Wakati mwingine tunakuwa na mashaka, tunafika njiani na kuwa na mashaka, lakini pia tuombe neema ya kuendelea kusimamia tu hapo kwamba this is the true God. Unapopitia changamoto, uombe neema ya kuendelea kusimamia tu hapo kwamba this is the true God. Akatufundisha baba yetu wa kiroho ya kwamba unaweza kufika mahali ambapo Mungu ni bebe, hebu ni bebe, hebu ni bebe. This is the true God. Hakuna mahali pengine pa kwenda. Tulikuwa tunapambana kutaka kufika mahali penye Mungu wa kweli, my dear. Kuna kipindi nilikuwa nikiabudu miaka ya nyumba mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kiuhalisia nikawa nikitoka nikienda kwa TB Joshua. Nakupa hii kitu, mimi nilishangaa sana. Nikienda kwa TB Joshua, ukikaa pale zile siku 5, sijui siku 6, sijui siku 4, unatoka pale na moto, unasikia kitu tofauti. Amen. Kwa hiyo nikitoka, ninaporudi nyumbani, siwezi tena kwenda ibada Jumapili inayofuatia tena naenda kwa TB Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na siwezi pia kukaa nyumbani. Kwa hiyo ninatoka naenda kwenye dhehebu langu kusali. Kwa nikifika nakuwa sielewi. Sio kwamba najifanyisha kwamba sielewi, but sielewi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nikikaa nikajifunza kwamba sasa hapa nikae, Roho Mtakatifu ndani yangu, Roho Mtakatifu nifundishe sasa hilo somo ambalo limesomwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atahubiri, lakini nakuwa mimi binafsi, siongelee watu wengine, binafsi nikawa sasa sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa napambana ndani yangu kwamba itakuwaje, itakuwaje. Kwa wakati inakaa baada ya miezi kadhaa naenda tena. Miezi kadhaa naenda tena. Ilikuwa ni neema, sema neema. Kwa sababu pia watu walikuwa wana apply kwenda wanashindwa kwenda. Kwa hiyo nikienda nikirudi it's like, alafu baada ya miezi mitatu minne unauzoea tena ile hali ya pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoingia POG, baada ya kuingia bado na mimi nikawa mgeni kama wewe. Sema kama mimi. Kwa nikaishi maisha kawaida, maisha kawaida, but ni rohoni kwamba yani is inside heart. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo palikuwa pana kanisa kama hili, tulikuwa watu wachache tu, kuna kanje pale, na baada ya jioni tu maombi ya jioni, baada ya saa 12 saa 1, just for Saa moja au mawili tunatawanyika jioni. Kwa hiyo naenda zangu kwenye dhehebu langu asubuhi, nikitoka nimefungwa na taratibu za dhehebu. Kwa hiyo lazima niende kwenye dhehebu langu asubuhi, nikitoka nakuja POG. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipoingia hapa kwa naona kawaida tu, lakini is heart, yani ni moyo, sio kama nilikuwa nafurahia kwamba nafurahia, ni moyo kama kuna namna ambavyo nilikuwa kuna uvuto kwamba navutwa nenda, navutwa nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikatokea tena neema ya kwenda kwa TB Joshua. Haleluya. Kwa hiyo nikaenda kwa TB Joshua mara ya kwanza nikiwa POG. My dear, nimefika pale kwa TB Joshua Square. Nimefika kama niko nyumbani nilikotoka. Nikasema, mbona sasa hivi sina mzigo wa kuomba? Kwa sababu nilipokuwa natoka kwenye dhehebu langu na kwenda, nilikuwa kama vile nimebeba furushi kubwa. Kwa hiyo wanaruhusu kuomba madhabahuni pale usiku mzima. Madhabahu wameikinga, lakini unaomba kuangalia madhabahu pale, mnaweza mkalala pale mpaka kesho. Kwa hiyo nilikuwa nikienda zamani nakaa pale, unaomba basi siku mbili ndio mzigo unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. This time nilipoenda, sijui miaka mingapi, nishasahau kwanza mara ya mwisho. Nilijisikia niko nyumbani. Sema niko nyumbani. Sikuelewa nini kinaendelea. Nimetokea POG, nimefika pale, niko nyumbani, sina mizigo. Na tunapewa karatasi, kitu gani kimekuleta? Nikaandika tu pale breakthrough, na breakthrough yenyewe sielewi maana yake ni kitu, breakthrough for what? Bwana Yesu asifiwe. Nikajisikia nyumbani. Niliporudi huku ndio Roho Mtakatifu akanifundisha kwamba same anointing here, same anointing there. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia hapo sikuwahi kuwa na kiu ya tena kwenda pale. Nikaanza kutosheka tu kuangalia TV, maombezi, mahubiri na kuwa tu comfortable kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. That's yani hali ya kiroho. Yani maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anakuambia hapa nipo. Hapa nipo. A true God can never lie. Mwambie jirani yako, Mungu wa kweli hawezi kudanganya, lakini kwa anayemwamini. Imani, namna unavyoamini utamwona Mungu kwenye engo hiyo unayoamini. Bwana Yesu asifiwe. Unachoamini wewe utamwona Mungu hivyo unapoamini. Kwa engo unayoamini hivyo hivyo. Kwa tunaweza kuwa wengi tunapishana na Yesu, tunapapasa papasa, tunakingana kingama, tunatembea. Hii ni safari ya kiroho. Unaweza kuona tukija tunakaa kwenye viti, lakini hii ni safari ya kiroho, tunatembea. Kwa hiyo inawezekana mimi nampapasa papasa Yesu simgusi, nampapasa papasa Jehovah wewe simgusi. How can I see him? Kama simwamini, hata akiongea kitu na kikatokea, hata hiyo kiu ya kuja kumshuhudia hapa haitakuwepo. Kwa sababu na matamanio yangu mengine makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na matamanio ya kupata bilioni 1. Sasa Jehovah huyu amenipa 100,000 just to test you. Huwezi kuamini kama ni Jehovah huyu amenipa 100,000, kwa sababu na matamanio yangu hata kiu ya kumshuhudia pia haitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inapotokea miujiza ni kwamba Mungu ananivuta nimwamini. So I don't need to concentrate on that miracle. I need to look unto him more, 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 more. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Tunamtafuta true God, my dear. Tunamtafuta true God. Na the moment unagundua kwamba kuna Mungu wa kweli mahali unapoabudu, kata marafiki wa kanisani. Sema kata marafiki. Marafiki. Inaweza kuwa umekaa na mtu unaambatana naye kwenda na kurudi, lakini imani yake huijui. Hujui undani wa mtu huyo. Ukishaamini hapa kuna true God, unless ni mtu ambaye anaongea vitu vinanisaidia kiroho, unless tuko kwenye safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Unless tuko kwenye safari moja. Yamkini nipo na mtu POG, lakini ni mtu wa ulimwengu. Anasema hao ni wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu Sikia. Hawa ni wa ulimwengu. Akasema sisi ni wa Mungu. Lugha tunayoiongea mahali hapa POG, anaingia mtu pale kwenye geti mwenye Mungu ndani yake anaisikia hii lugha. Ngoma tunaoicheza mahali hapa, akiingia mtu mwenye Roho Mtakatifu akifika mahali hapa atacheza hii ngoma. Akiingia mtu kwenye geti ambaye ni wa ulimwengu wala hana habari na Yesu, hawezi kuelewa hii ngoma. Yakuwa ni mambo ya kipumbavu yasiyoeleweka. Hawa ni wa ulimwengu na ulimwengu unawasikia. Hawa wanawake waliotamani kutumia hilo jina la Yesu ni wa ulimwengu, lakini pia ulimwengu unawasikia. Lakini usiyekuwa wa ulimwengu huwezi kuwasikia wala kucheza ile ngoma. You don't need to go there. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji tu kwamba kwa njia ya kufika pale ndio ugundue kwamba there is no God here. Hapana, kwa sababu macho yako ni macho ya Roho Mtakatifu, ufahamu wako ni ufahamu wa Roho Mtakatifu. The moment unaposikia kwenye radio tu, hata ukiona kwenye TV, anakuambia my son, my daughter, usifungue tena hiki kituo cha television. There is darkness. That the Holy Spirit. Unapotazama unapata signal, unapofikiri unapata signal. That the eyes of the Holy Spirit. Ndio maana mara nyingine unapoweza kukaa na mtu kila siku ukamtazama tu hivi ukasema huyu anahitaji nguo, kama nina nguo mbili tena atakwambia nenda mahali fulani, ile uliyoweka pale nenda kachukue ndio umpe huyu. Huyu ndio Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuchukuliwa na upepo huku na huku. There is Jehovah Word. Sijatumwa kumtangaza Jehovah Word na kumhamasisha Jehovah Word. Yes, that is what we are doing. Lakini I'm talking about kitu kilicho ndani yangu mimi binafsi, kwamba is a true God. You don't need to worry. He is there for you. Na wala hawezi kukuangusha ikiwa unamwamini. Hakikisha tu uko chini ya mtumishi aliyembeba Mungu wa kweli. Hakikisha tu uko chini ya mwamvuli salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwamini, sema mwamini. Yeah, hawezi kukuangusha. Una vitu vingi unavyomsubiria Mungu, una vitu vingi. Na rejea tena, hamisha ufahamu wako kule, rudi kwenye ufahamu wa kutamani kujua nini Jehovah Word anaongea kwa habari zake mwenyewe. Who is Jehovah Word then? Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kila mmoja amenielewa. Amen. Haleluya. Kwa wale ambao wanaamini kwamba kuna Mungu wa kweli hapa, imani zao zimeinuliwa. That I am sure of. Hata mimi nilipokuwa napewa message nilikuwa nikitetemeka. Baadaye nikamwambia dadi, unajua unaongelea maisha yangu. Baadaye nikamwambia Roho Mtakatifu, kwanza ili neno linifungue mimi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Roho Mtakatifu, kwanza ili neno linifungue mimi kwanza. Maana bila kuficha kuna mambo nilikuwa nawaza nafikiria. Akaja baba ya kiroho akasema, Neema utasimama Jumapili. Roho Mtakatifu ataongea kwa habari ya hiki, hiki, hiki. Mungu wa kweli hawezi kudanganya. Nilikuwa nikiwaza kitu, yani nilikuwa nawazawaza vitu ujinga, sema ujinga. Sometimes tunafungua milango tunawaza ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaza nini? Sometimes tunawaza ujinga. Ukifungua milango basi utapata package nzuri tu. Kwa dada akaanza kunielezea kwamba Mungu wa kweli hawezi kusema uongo. Nikasema Mungu wangu, kosa hili ndio jibu kwanza ananiletea la shida zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ona mimi nimepona siku ya leo in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa, kama ulikuwa na mashaka mashaka na Mungu unayemwabudu, kuanzia sasa uinuke in the mighty name of Jesus. Imani yako ikomae. Be a true Christian. From now on, uwe na courage. Uso wako uwe na tabasamu. Hawezi kukudanganya. He's there for you. He's not a human being. Hawezi kukudanganya. Kuanzia sasa ishi maisha free life. Sema free life.
Kwamba ameshaniambia hawezi kunidanganya. Kuanzia sasa pambana, pambana kujenga maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Pambana kuinua imani yako. Na unapoendelea kupambana kula chakula cha kiroho, brochure unasoma, unapambana kuishi ile brochure, unapambana, surely utamjua Jehovah Word ni nani. Lakini katikati ya hicho unachokisoma kutakuwa na ka practical trials through kuinua imani yako, kumjua Jehovah Word sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaachana na lugha za kusema nimemuona Mungu kwa sababu amenipa kiwanja. You cannot compare God with kiwanja. Tutaachana na lugha za kusema nimemuona Mungu amenipa trillion of money. You cannot compare God with trillion of money. Utakuwa na imani imara. Haleluya. Kuna mambo yanamhitaji Mungu mzima, hahitaji maombi yako. Maombi yako hayawezi kubadilisha mambo. Ni kweli prayer bring changes, but kuna some issues you need God himself. Ndio maana akalia Musa. He cried. Hakuwa naomba, alilia kwamba tunakuhitaji wewe tu sasa. Even my prayers cannot help. Utahama huko. Naomba nikuonyesha, mkini wengine ni mgeni. Namaanisha hivi vitabu hivi. There is healing here. Healing. And a great miracle is a spiritual package. That's a great miracle, jamani. Bwana Yesu asifiwe. This is a great miracle. Hata kama usipoona kazi, hata kama usipoona ajira, hata kama usipoona watoto, hata kama usipoona nini, this is a great miracle. Inahamisha milima. This one. This is good. This is Jehovah Word. Kama ingewezekana kuassemble vitabu vyote, tunaweza kupata zaidi ya Biblia hii. This is your Bible. This is from the word of God there. Kama aliongea na Ezekiel, ameongea na Nabii Sanga pia. Kama aliongea na Jeremiah, anaongea na Nabii Sanga pia. Kama aliongea kwa Moses, anaongea na Nabii Sanga pia. He is the same God. Kama aliongea kwa miaka hiyo, hata sasa bado anaongea. Anasema neno la Bwana likanijia kusema, neno la Bwana likanijia kusema, Bwana akanitokea akaniita. Kama aliitwa, akaitwa yule Samueli, hata Nabii Sanga aliitwa. Mungu anaongea mpaka sasa. Mwambie jirani yako, Mungu anaongea mpaka sasa. This is God talking. This God. Nakumbuka zamani, siwezi kusahau. Kwa hiyo ikaingia sauti kwamba brochure hizi. Bwana Yesu asifiwe. Yani it was like kama mbingu inafunguka, halafu yani Roho Mtakatifu alikuwa ananijulisha kwa picha, yani kwa picha, niko macho niko kawaida, lakini ananijulisha kwa picha katika ulimwengu wa roho kwamba kitabu kina, yani brochure, this brochure are from heaven, food from heaven, chakula kutoka mbinguni, direct from heaven. Hajawahi kukaa na kuandika mistari na kuandaa somo. This is a direct voice from heaven. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema Neema unaongea kwa maneno ya prophecy, labda Mungu hawezi kuongea uongo, kusema uongo, hawezi kusema uongo. Kila unaposoma unaongea, unasoma unabii kuhusiana na maisha yako. Unapoamka asubuhi ama saa yoyote yako ya ibada, unapochambua nisome brochure gani, ile unayosoma is not just a normal word. Kama ambavyo umeamua kwamba nafungua kitabu cha Mathayo kusoma, nimeamua leo. Hapana. Kama Roho Mtakatifu amekuongoza kusoma labda love the Lord your God, hilo ndio neno la unabii siku hiyo unaposoma. Usichukulie kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Food from heaven. Tutake nini sasa? Tutamani nini kingine? Mimi nitamani nini kingine? Bwana Yesu asifiwe. Ndio njia nyembamba.
Unakutana na hili na hili na hili, kunafika mahali mpaka una flat namna hii. Unaona hata kuomba hata siwezi tena kuomba tu yani. Hata baba akiroho akipita na kuangalia, anasema huyu nimuombee tu. Nimefika mwisho lakini kuondoka siondoki, nipo tu. Mimi nachukuaga mkeka, nakwambia ukweli, nachukuaga mkeka natandika mahali hivi afu najinyosha namna hii. Najinyosha namna hii, naambia Mungu. Inakuja imani nyingine sasa. Yaani imani hiyo mimi nadhani inanisaidia kwamba siwezi kuomba, nipo kwenye hii kitu, ni ujinga wangu tu umenifanya nikaingia kwenye shida ya namna hii. Siwezi kuomba, lakini kwa sababu niko kwenye uwepo wako, basi mimi nakaa tu hivi, utanishughulikia mwenyewe, unajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na nabii sio kitu chepesi, kwa sababu unahitaji kusema ndio, wa kusema ndio. Ndio maana akina Petro wasiokuwa na vitabu vingine, mabuku mundani, mabuku. Hawakuwa na mabuku. Ndio maana Yesu alikuwa rahisi kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alisema sasa twende wapi wakati kwako kuna nini? Hebu malizia, kuna nini? Twende wapi pengine? It was easy to impact something new to those kind of people. I'm telling you the truth. Obedience is not a simple thing. Utii si kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni kwa habari ya utii, utakatifu na upendo. Anasema hata kwa maumivu unatakiwa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anachotaka utii tu, hata kama moyo wako bado hujakubali, hujaelewa mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuliofika mahali hapa hatukuwa tukielewa mazingira. Na Mungu wa kweli utamuelewaje? Na kama utafikia hatua kwamba unamjua Mungu, unamjua Mungu gani? Huwezi kumjua Mungu. Kwa asielewi lakini sawa. Sielewi lakini sawa. Sawa kwa kidukuduku lakini sawa. Ndio Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mazingira yote kwamba utaobey because your heart knows everything, ina amani. No. Fuata tu. Fuata tu. Fuata tu. Ndio maana wale walikuwa wanafuata tu. Wanamfuata tu, akasema Bwana huyu bwana simuelewi kabisa. Hebu kwanza tuulize kwanza, tumeacha vyote tunakufuata, tunapata nini? Lakini walikuwa wanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Alianzia Petro kumfuata Yesu pale alipopata samaki wengi, si ndio? Akaacha vyote, akaacha biashara ya samaki, akamfuata mtu asiyemjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba ni muujiza ulimtetemesha, akasema huyo mtu ni wa kumfuata, lakini bado moyo wake ulikuwa hujaelewa. Hii business gani? Business gani ya kufuata kila mahali? Hata pa kulala hakuna, hata mtu hana nyumba ya kukaa. Business gani amfuata mtu? Kwanza tumuulize kwanza, tumuulize kwanza. You cannot understand a true God. Ndio maana wengine kwa mazingira ya kutokueleweka ameondoka, amemwacha Mungu wa kweli, amemwangalia mwanadamu Riziki Sanga. Bwana Yesu asifiwe. Kamwangalia mwanadamu Riziki Sanga kwamba Riziki Sanga ndo amenifanyia hiki, mimi naondoka. You are leaving God, you are going there. Where are you going? Nilikuwa naumwa, Riziki Sanga hakuja kunisalimia. Mwenzako anatembea kwa sauti. Na sisi tuko chini ya Ezekia, na sisi tupo chini ya Yohana Mbatizaji. Haleluya! Na sisi tupo tunaongozwa kwa sauti, hatujiamulii kufunga, hapana. Tunaona mambo yanatokea kwa sababu tunaongozwa na mtu anayesikia sauti. Akitaka tule nyama choma hata wiki nzima tunakula, akitaka tunywe soda kila moja tano tunakula, akitaka mnafunga tano kavu mnafunga, akitaka mkifunga mnafungua saa 9, mnafungua saa 9. You are still there. Tukifunga lazima tufungue saa 12 jioni. You cannot understand God. You cannot understand true God operating through his word. Ameamua kujinadabaisha, kujifunua kwa namna hiyo. Word. Akikwambia be happy, just be happy. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia it's over, hata kama mambo ya Mwilini yanaonyesha kwamba bado kuna shida, but hold that word, it is over. Lile neno ni taa imulikayo katikati ya giza nene. You hold that word, umeshika hilo neno, bado giza linaendelea, kwa sababu kuna mahali Mungu amepanga giza litaishia. Yamkini giza limeanzia hapa, Mungu amesema giza hilo litaishia hapa. Kazi ya nabii ni kusema kile ambacho Mungu anamwambia, mwambie Neema hiki. Nimeshika neno langu, nipo katikati ya giza, nimeshika neno. Neno lile ni nuru, linanisaidia kuendelea mbele. It is over. Macho yangu yanaona it is not yet over, but spiritually it is over. Naendelea kutembea kwenye giza, but it is over. It is over. It is over. It is over. Giza linapoishia, Mungu anajua giza linaishia mahali gani. What I know, it is over. Because it is the word from the mouth of a true God. It is over. Hold that word. Sijui umeambiwa neno gani, but hold that word. Hold that word. This is more than a prayer. Hii ni zaidi ya maombi. Usimpime Mungu kwa mambo yanayotokea positively kwenye maisha yako. Usimpime Mungu kwa namna hiyo, kwamba kwa nini amesema na kwa nini haijatokea kwa wakati wako wewe. Usimpime Mungu kwa namna hiyo. Ondoa ufahamu wako kwenye mambo ya Mungu. Lakini cha msingi zaidi, what will make you free, comfortable and courageous is the word of God. Ninakumbuka hili neno ni taa yangu katikati ya giza, lakini na biashara moja tu katikati ya giza. Neno ninalo, aidha nimeandika kwenye diary, lakini biashara yangu ni moja tu. I want to know huyu Mungu Jehovah Wedi anaongeaje kwa habari zake? Anaongeaje kwa habari zake? Anaongea nini kwa habari ya uponyaji? Anaongea nini kwa habari ya might to save? Anaongea nini kwa habari ya might to create? Anaongea nini kwa habari ya might to love? Anajipambanua vipi? Nataka nimjue pamoja na neno langu, lakini nataka nimjue. That is an eternal life. Hiyo ni maisha ya milele. Hayo ndio maisha ya milele. Tunatamani kuwa na maisha ya namna hiyo. Christians, usiruhusu kikombe chako kikaishia robo. Kikombe cha ujazo wa habari za Mungu kiendelee kuwa robo kila siku. Endelea ku increase, increase up. Tamani kiendelee kujaa, tamani kiendelee kujaa, tamani kiendelee kujaa, alafu kitafurika. Don't stay there. Aliniambia hiki, aliniambia hiki. Na ukiulizwa na Jehovah Wedi ni nani, anaongea nini kwa habari zake? True God never lie. Utahama kwenye maisha ya kuomba, kuomba, kuomba bila kusubiri. Hata sisubiri, maana sijui kwa nini subiri aongee na mimi napo. Naomba mpaka namaliza mwenyewe. Unaongea na nani? Tunaomba tusubiri, atusubiri. Yaani kuomba anataka tusubiri. Na tunaposema tunapoendelea kuomba, utamani masikio yako ya rohoni ya kumzia anaongea nini, anaongea nini, anaongea nini. Utaisikia hiyo kwa kusoma hizo brochure. Ingia maktaba jamani. Bwana Yesu asifiwe. Atazungumza na wewe. Yanakuwa ni mazungumzo ya kila wakati. You pray the conversation. Unahama kwenye maombi ya kuomba kama nahubiri hapa hapa ninapoongea namna hii, hamna anayejibu. Naongea tu. Roho Mtakatifu ndo anaongea na moyo kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Utahama kwenye maombi ya namna hiyo, utaanza maombi ya pam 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 pam. Naongea nini? Naongea nini? Naongea furaha gani zaidi ya hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Furaha gani zaidi ya hiyo? Utaanza anavojaa Jehova wewe ndani yako, unaongeza upana mrefu, freedom kubwa. Utaomba, utaomba mwenyewe, effortless prayer. Ataomba mwenyewe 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 mwenyewe, because of that word in your heart.
Sio kuhusiana na ugonjwa. Nataka kuelekea huko kwa sababu nimemruhusu aombe mwenyewe, anaelekea huko, anachanja mbuga mpaka atakapomaliza. Amen, amen. Tunajua kwamba watu wote tulikuwa tunaomba toba na rehema. Kwa mwenzetu alikuwa anaomba si vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Because of the word of God inside your heart. Maana yake ni kwamba anasema kwa na maana yake ni kwamba nakwambia najua ulikuwa unataka kuomba rehema. Rehema hizo nimewasamehe. Uhakika tayari unao. Ila saa hii mimi naomba kuwasamehe vitu fulani. Anabomoa na kukata vitu fulani. Anaumba vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unapambana kila siku, omba mume, ombea mke, ombea watoto, ombea nini? Unapiga magoti, ombea, muombee Isaya. Anamwombea Isaya, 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 unamuuliza, unapambana kurudi kwenye maombi yako. Nothing. Hutamsikia akiomba. Anamwombea Isaya. Lakini hayo ni matokeo ya kujaza neno inside your heart. This true God, unaanza kumwona akitembea duniani kama alivyokuwa akitembea wakati ule duniani. Akikushauri, akiongea nawe, si tu wakati wa maombi, wakati wote anatawala mawazo yako. Haleluya. Simama pale ulipo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tunamshukuru kwa ajili ya neno lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Naamini mmoja amepokea kitu. Amen. Sio kutoka kwa Neema. Neema is nobody. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Jehova wewe, tunakushukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho Bisaka, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kutufungua, asante kutufungua, asante kutufungua. In the mighty name of Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.